Karibu sana, hii ni Talent TV. Bana, hivi ushawahi kujiuliza kwamba mbona wachezaji wengi wa Simba wanakuwa majeraha sio kitu ama sio sehemu yao hivi sasa? Sasa nikuulize tu swali. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini Fabrice Ngoma licha ya umri kusogea na kutumika sana huko nyuma ila anazima dakika zote 90 na ni fresh tu bila kuchoka? Lakini pia hivi ushajiuliza licha ya Ngoma kupiga kazi ngumu ya kulinda back four ila anamaliza dakika zote 90 bila kuchoka? Lakini pia swali lingine ni hivi ushawahi kujiuliza kwa nini Zimbwe Junior na Kapombe licha ya kucheza kwa miaka 10 na zaidi ila mpaka leo wanamaliza dakika zote 90 wakiwa bado wana nguvu za kutosha? Lakini nyuma ya haya kuna huyu mwamba kutoka kwenye ardhi ya Madiba anaitwa Riedoh Berdien. Huyu mwamba bwana anasimamia fitness ya wachezaji wa Simba na anaifanya kwa ubora mkubwa sana. Mwalimu Fadlu Davids mbinu zake zote unaambiwa zinamtegemea sana huyu mwamba, kwani yeye ndiyo huwajenga wachezaji kwenye utimamu kabla ya kuanza mazoezi ya kila siku. Sasa unaambiwa pia usishangae hata Simba mpaka dakika za jioni ikiwa bado hajapata matokeo, ila wachezaji bado wanavuja jasho bila kuchoka. Hivyo yote ni kutokana na fitness ya kutosha walionayo. Na unaambiwa sana huyu South Africa mazoezi yake yamekuwa rafiki sana kwa wachezaji wetu wa Simba na pia ameweza kuisaidia kupunguza yale majeruhi kwenye kikosi cha Simba msimu huu. Alafu naambiwa mwamba yeye mambo ya kamera kamera hayapendi sana. Tayari sana. Anaitwa Riedoh Berdien, Riedoh Berdien. Tayari majina ya Kisouth haya. Sasa nikukumbushe pia kama unakumbuka misimu ambayo imepita mitatu minne hivi hapo nyuma, Simba wamekuwa na changamoto ya fitness, walikuwa unasikia wachezaji wameumia na vitu kama hivyo. Lakini hii ndio tafsiri nzuri kwamba kocha anapokuja kama manager wa timu aje na watu wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia alichaguliwa na Fadlu Davids kipindi anachaguliwa ama anachukuliwa na Simba kuwa mkufunzi wa kikosi cha kwanza kile. Mwisho wa siku naona kabisa Fabrice Ngoma anazima, Zimbwe JR tumeona hata jana dakika za mwisho kabisa ndo Zimbwe aliweza kutoka, lakini Fabrice alimaliza, Kapombe alimaliza na mwisho wa siku Simba wakafanikiwa kufuzu hatua ya robo finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. So nikukumbushe tu kwamba hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, langu jina Ali Swaleh Mshana. Lakini kama bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo, na lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, TikTok, Facebook ni jina hilo hilo tu moja. Kwa updates za michezo na burudani pia utakuwa unatupata hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa updates zetu nyingine. Bye bye.